Swala la kozi zinazoendelea sasa hivi kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini. Tuna kozi zinaendelea mkoa wa Kigoma, mkoa wa Songwe, Lindi, na tunahimiza mikoa mingine na hasa ile mikoa mipya, mikoa kama ya Njombe, Geita, Simiyu, Katavi, wafanye juhudi ya kuendesha kozi za kutosha za waamuzi na za makocha ili ligi zetu ziweze kuendelea vizuri. Lakini kwenye swala la makocha, tupate makocha wa kutosha wa kutafsiri kwa vitendo ilani ya rais wetu, na hasa kwenye kipengele kile cha vijana. Tunahitaji makocha wa kutosha wa kutekeleza matarajio yetu kwenye kuhakikisha vijana wanafundishwa na wanacheza mpira, ili vituo vyetu vya mikoa viwe na wachezaji wa kutosha na wazuri kuendesha ile programu. Lakini pia tuliona ni vyema tuipongeze mikoa kama ya Kigoma, kwa maana mwezi huu wa 9 watakuwa wameshaendesha kozi tatu. Moja imefanyika Kasulu, imeisha tarehe 3. Mbili zinaendelea Kigoma sasa hivi. Moja ya preliminary na moja ya intermediate. Komba anaendesha kozi ya preliminary, Kaijage anaendesha kozi ya intermediate. Halikadhalika mkoa wa Songwe kuna kozi mbili zinaendelea sasa hivi. Songwe inaendeshwa na Simkoko na Tunduma inaendeshwa na Mkisi. Lindi kuna kozi imeanza jana, iko Kilwa ile kozi inaendeshwa na Mwalimu Bundala. Sasa tunavisisitiza vyama vya mikoa mingine. Nasisitiza kwanza mikoa mipya na mikoa ile ambayo ina upungufu wa waamuzi, ina upungufu wa makocha, wasisite kuandaa kozi hizo. TFF chini ya uongozi wa Rais Karia umeamua kuwapunguzia mzigo. Tukishakubaliana iendeshwe kozi kwenye mkoa fulani, kwenye wilaya fulani, basi TFF italipa gharama za mkufunzi. Kwenye kuandaa hizi courses kuna gharama nyingi sana zinazowahusu washiriki wenyewe, waandaaji, lakini hasa hasa mkufunzi. Sasa TFF itapunguza mzigo wa mkufunzi, kuwapa unafuu waweze kuandaa hizi kozi, tupate walimu wa kutosha wa kuendesha programu zetu za vijana kwenye kila mkoa. Na hiyo ndio itakuwa ni faida kwenye matumizi ya ile mipira 100 ambayo tumetuma kwenye kila mkoa. Lakini pia lilikuja swali la waamuzi, kozi za waamuzi. Tukatoa ufafanuzi kwamba tumeelekeza ziendelee kozi hizo, na sisi kama TFF tumetoa ushirikiano kwa FRAT wa kutosha wa kuhakikisha kozi hizo hazisimami, zitaendeshwa chini ya utaratibu uliokuwa bora zaidi. Na tulidhani yes, zisisimame kwa sababu tuna matatizo makubwa sana ya waamuzi. Mfano mdogo, mkoa wa Njombe wanashindwa hata namna ya kupanga ligi yao kwa kuwa hawana waamuzi. Kwa hiyo na sisi kwa kuzingatia kikatiba mwenye mamlaka ni kamati ya waamuzi kwa kushirikiana na secretariat, Basi tumejaribu kutoa mwongozo kwa FRAT unaoelekeza hizi kozi zisisimame kwa sasa, ziendelee. Na kwa hiyo walikuwa na mipango ya kuandaa hizi kozi wasisite, waandae, watuandikie, taratibu zifuatwe, watu wapewe elimu, tuweze kuzalisha waamuzi na makocha wa kutosha ndani ya kipindi kifupi iwezekanavyo.